Mechi ya juzi nitampongeza, nitampa credit kocha Manqoba, uwezo wake wa kubadilika kimbinu na wachezaji wake bora waliokuwa nao wameenda kulipa kupata matokeo kwa pointi 3.
Pacha, kwa aina ya mchezo uliouona siku ya tarehe 12 na aina ya usajili ambao timu zote mbili zimefanya, unaona Simba akienda kumaliza uteja wake uliodumu kwa muda mrefu?
Unajua, hebu tuweni wa kweli kabisa, ili Simba awe bingwa maanake Yanga awe asiwe kwenye kiwango chake, au Yanga awe mbovu au apoteze. Unaweza kusema kwa mchezo wa mpira miguu yote linatokea, lakini ukiangalia kwa ubora wa Yanga, ukiangalia kwa kikosi chao, ukiangalia na huyu kocha Manqoba, ni unaambiwa kwamba ina ugumu au inafikirisha Yanga kupoteza mchezo. Kuna baadhi ya watu Yanga wanaposajili maata player waliwabeza wakasema kwamba wanaenda kukua vipaji, lakini umeweza kuona kwenye kila nafasi Yanga wana wachezaji wawili au watatu. Hii maana yake nini? Maana yake kwamba hata akifeli mwalimu bado kuna Shalulile, akifeli Shalulile bado kuna nani? Kuna Mzize. Unaweza kuona kwa kila nafasi Yanga wana wachezaji wawili au watatu, kwamba malengo yao ama wanachokitaka kitaja kutimia, tofauti na timu yetu. Unaweza kuona timu yetu kuna wachezaji ambao unaweza kuona bora, kuna Libasse Gueye, Oura ama Maema. Hawa maana yake nini? Hawa wachezaji wanapokamatwa ama Yombe anapokamatwa timu yote inapotea kwa sababu hawana replacement, mchezaji ambaye anayeenda kuingia moja kwa moja na kuonyesha kitu. Kwa timu yetu ya Simba unaweza kumuona yule Jabari ni mchezaji bora kabisa, ameingia kwenye mfumo, ni mchezaji ambaye anaweza akapiga pasi za hatari, lakini sasa mbadala unaweza kusema anapokosekana Libasse Gueye, anapokosekana Oura au anapokamatwa kimbinu, huyu kocha anakuwa hana wachezaji ambao mbadala wake. Ndio maana nasema kwangu mimi wachezaji wa Yanga na wa Simba bado Yanga wako bora. Ukiangalia na kocha wao, Yanga ana nafasi kubwa ya kupata ubingwa ama ya kushinda mchezo ukilinganisha na timu yetu.
Acha tuki hapo hapo kwa Selemani Mwalimu, tumeona kwamba mpaka dakika ya mwisho alikuwa na kikosi cha Msimbazi, ila asubuhi na mapema kabisa akatambushwa Jangwani. Ulipokeaje kwanza hii swali?
Unapozungumza swala la Suleiman Mwalimu bwana, mashabiki wengi hatujaumia kwamba Suleiman Mwalimu kwenda Yanga. Kilichotuumiza huyu mchezaji sisi tulitambulishiwa kwenye tamasha letu. Tena walisema kwamba wamemsainisha. Of course na aliongea na unaambiwa yule mchezaji alikuja mpaka kambini, alilala si saa 6 saa 7 akaja akaondoka. Kwa hiyo ndio jambo ambalo mashabiki wengi wa Simba linawatumiza. Unaweza kuona ni tuseme kwamba ni dharau ya aina gani kwamba mtu anakuja kwenye kempu yenu anaondoka. So far ukiniuliza mimi nitakwambia Suleiman Mwalimu ni mchezaji bora. Japo kuna propaganda watu wanatengeneza za kumbeza Suleiman Mwalimu, lakini unapomzungumzia Suleiman Mwalimu ni top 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 striker wa ndani. Ni mchezaji bora kabisa.
Ukimtoa Mwalimu pale pale mbele kuna mchezaji mpya huyu Ibrahim Doumbia. Licha ya watu kumbeza, ila wapo ambao wanasema na uwezo mkubwa sana, tumpe muda tu. Unaonaje?
Unajua huyu Doumbia mchezaji pekee sasa kumkataa Doumbia kwanza ni mimi. Mimi nilimkataa Doumbia pekee nilipomwona mechi ya Jamusi.
Kwa nini?
Mashabiki wenzangu wote wakanibeza. Unajua unapozungumzia mchezo wa mpira miguu ni mchezo ambao unachezwa hadharani, kila mtu anaona. So far Doumbia hata control hana. Doumbia ni mchezaji ambaye hawezi kurudi nyuma kuchukua mipira kupeleka mbele endapo timu itakapozidiwa. Kiasili ni mchezaji ambaye wa kusimama. Sasa unaweza kuona mchezaji ambaye hawezi kudribble mpira. Maana yake nini? Ni mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji ambaye hata alipotoka unaweza kuona akatoka kwenye timu ya FC Korofina nafasi ya 7 kwenye timu 14. Hawa wanaitwa Bamako ama CD Marine. So yani kwamba hawezi kucheza kwenye timu namba 1 au namba 2 ya Bamako, ametoka kwenye timu ya daraja la kati. Sasa hapa kwetu ni JKT. Ni mchezaji ambaye ndio maana nasema huyu usajili wa Doumbia ni usajili wa kimimko. Huyu Doumbia hastahili kucheza kwenye NBC Premier League. Ni mchezaji wa kawaida mno mno.
Matumaini naye hauna kabisa.
Sio mimi tu, au wale ambao walikupita pita Osimhen wao wamemkataa. Kumtetea Doumbia inahitaji jicho ya akili.
Kwa nini?
Yaani mchezaji wa kawaida wa kawaida mno. Yaani mchezaji ambaye unaweza kuona hana control. Ndio maana nakwambia kwa kuwa tumemsajili ni mchezaji wetu, ukisema tumkate tutapata nini? Tutapata hasara. Ila mimi nitumie fursa hii kuambia management yangu kwamba huyu Doumbia tumrudishe nyuma huko, acheze namba 4 au namba 5, acheze beki.
Kwa aina ya usajili uliofanywa na kikosi chenu cha Simba Sports Club na mechi uliona ya kwanza pale ya ufunguzi wa ligi, unaona ikifanya makubwa ndani ya ligi ya NBC?
Unajua, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Kwa hizi timu ndogo ndogo za kati tunaweza tukapata matokeo, kwa sababu unaweza kuona bado tuna silaha zetu, kuna Libasse Gueye, Youra, kuna Rusha Ndoyo. Hawa wachezaji wana haja ya nyota 5. Kwa hizi timu ndogo ndogo tunaweza kupata matokeo, lakini tunapokutana na big match, timu ambayo kweli kama unaweza kuona kutana na Azam, Azam wamesajili vizuri, kutana na timu ambayo yenye wachezaji bora, timu yetu bado ita struggle. Lakini kwa timu hizi ndogo ndogo tunaweza kupata matokeo, bado tuna wachezaji bora, Oura, individual player, tunao watu ambao kuamua. Lakini kwenye big match Sitegemee timu yangu ikafanya kitu.
Ila muda upo kufanya marekebisho. Tetesi nyingi sana na wapo ambao washasema deal imekamilika Feisal kutoka kwenye kikosi cha Msimbazi.
Sasa hapo kwenye Feisal unaponioji mimi siku zote mimi nimenyoka. Unapomzungumzia Feisal Salum Feitoto, huyu ni mchezaji ambaye tunaambiwa ana thamani ya bilioni ngapi? Bilioni 8. Mchezaji mwenye thamani kubwa. Je, Simba yetu imefanyia uwekezaji bilioni ngapi? Ndio maana nakwambia unapomzungumzia Feisal, mimi nitamheshimu Jayrutty, so far ametuletea jezi nzuri, tumsupport huyu mwekezaji, lakini mimi siamini kwamba tunaweza tukampata Feisal kwa lipa namba. Hatuwezi, kwa sababu unapomzungumzia Feisal ni mchezaji ambaye mwenye thamani ya bilioni 8 na Azam alikataa almost bilioni 3 Feisal kwenda Wydad. Maana yake nini? Ni mchezaji mwenye thamani kubwa. Kuna mtu anaweza kambeza Feisal kwa sababu tuko naye hapa, lakini Feisal ni mchezaji ambaye anawazidi wachezaji wengi wa kigeni. Kwangu mimi ukiniambia timu yangu impate Feisal, nitakwambia hapana. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuona tulimshindwa mwalimu, hata huyu Maema mwenyewe amekuja kwenye timu yangu baada ya makubaliano mengine aliingia na Mamelodi, tumempata kwa mkopo. Kwa so far ukiniambia Feisal tutampata ndani ya timu yetu, mimi nitakwambia hapana. Japo kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wanaendelea kuamini, lakini mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa.
Ila wanasema kwamba deal done tayari.
Hizo ni propaganda zinatengenezwa, ni propaganda unaweza kuona. Ndio maana nakwambia mimi nitaheshimu uwekezaji wa Jayrutty kwamba ana jinsi alichokifanya, ametuletea jezi bora, lakini kwamba uniambie tutampata Feisal kwamba kama wanachokifanya mashabiki wenzangu, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini.
Ilikuwa imebaki siku moja kukamilisha dirisha la usajili. Kuna tetesi zinasema kwamba Simba imefanya mazungumzo ya moja kwa moja na yule namba 9 kutoka pale Mashujaa pale, Ismail Mgunda. Je, tunaona itakuwa ni replacement sahihi ya kuongeza nguvu yeye pamoja na Doumbia au atakuja namba 9 nyingine ambayo itakuwa ni weakness zaidi ya hiyo?
Hata mimi hizo habari nimezisikia kwamba Ismail Mgunda anakuja Simba na anasikia kama kuna asilimia 90 hivi. Unajua, hebu tuweni wa kweli kabisa. Unapoizungumzia Simba, Simba ni timu kubwa. Simba, hebu angalia malengo ya Simba ni nusu fainali ama fainali ya CAF Champions League. Kwa Doumbia ni mchezaji wa kawaida. Tunabakia na nani? Tunabakia na namba 9 nani? Ambayo tunabakia nani? Ambaye ndio huyu anakuja post 9.
Sasa anacheza kama first number.
Kwa hiyo hatuna, kwa anakuja Ismail Mgunda. Sasa huyu Mgunda tupeleke nusu fainali ya CAF Champions League. Kwangu mimi ukiniwekea Mgunda hapa, ukiniwekea na mwalimu, bado mwalimu ni bora. Ama nakwambia kama malengo yetu ya nusu fainali CAF Champions League, mimi ningeelewa management yangu ingekubali kupata hasara. Tumkate Doumbia, tumlete forward ambaye mwenye hadhi ya kutuvusha Simba, kutuvusha nusu fainali ya CAF Champions League. Kwa mimi huyu Doumbia ni mchezaji ambaye sio kuchezea Simba tu, NBC Premier League hana uwezo huo. Kwa so far ukiniambia kwamba kwa Mgunda ni mbadala wa mwalimu, bado mimi na mwalimu. Mwalimu ni mchezaji bora ukilinganisha na nani? Na huyu Mgunda.
Unaiona Simba ikipenya kwenda hatua za makundi ya klabu bingwa?
Unajua kutokana na uzoefu wa Simba, jinsi gani tulivyokuwa tuna mashabiki, tunaweza tukafika makundi, tunaweza tukafika, lakini usiniambie kwamba kwa robo finali ama nusu finali. Kwa mimi nitakuwa mtu wa mwisho, nitasubiri timu yangu nithibitishie. Lakini kwa 16 bora kutokana na support ya mashabiki na uzoefu tunaweza tukafika, lakini robo finali ama finali tutadanganyana.
Hadi sasa kwa timu zilizosajili, top 4 yako ya ligi kuu ya NBC ni ipi?
Tuweni wa kweli kabisa, mimi namba 1 nitampa Yanga. Kwa sababu ukiweza kuangalia ubora wa wachezaji wao, huyu kocha Manqoba. Namba 2 nitajipa Simba. Namba 3 nitawapa Azam.
Namba 4.
Sasa namba 4 watagombana wenyewe, kama atakuja Singida, kama TRA au nani, watachuana wenyewe.